Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno la mchana na maombi ya mchana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka niende nikasome katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 na mstari wa 14. Maandiko yanasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Tuyatende mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Kuna mtu mmoja anakuwa anapitia hali fulani, tunataka tukaombe sasa hivi, lakini kabla ya kwenda kuomba, katika hali yoyote unayoyapitia, epuka manunguniko, kwa sababu manunguniko hayaleti majibu kutoka kwa Bwana. Tumeona ya kwamba hata wale walionungunika walivyokuwa jangwani, Mungu aliwaadhibu. Kwa hiyo epuka manunguniko, kwa sababu manunguniko hayana nafasi yoyote ya kumleta Mungu kwenye tukio. Na yote katika yote tunamhitaji Mungu katika tukio. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuja katika tukio, kwa maana ya hali unayoipitia, epuka manunguniko. Lakini la pili, epuka mashindano. Usishindane na mtu wala usishindane na uovu wao wowote. Ikiwa mtu amekutendea uovu, usilipe uovu kwa uovu, bali ushinde uovu, ushinde ubaya kwa wema. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo mchana wa leo, kama kuna mtu alikuwa amekuudhi, kuna mtu alikuwa amefanya uharibifu fulani ndani ya maisha yako, samehe, ili uepukane na mashindano ambayo hayatamleta Mungu kwenye tukio. Kwa hiyo Bwana amesema na sisi kwenye mchana huu wa leo kuepukana na hivyo vitu viwili. Namba moja, manunguniko. Namba mbili, mashindano. Hivi vitu vinaleta Mungu akae mbali, vinamweka Mungu mbali, lakini kama vitaondoka vinamleta Mungu karibu. Manunguniko yakiwepo, Mungu anaondoka. Mashindano yakiwepo, Mungu anaondoka. Lakini ukiondoa manunguniko, ukiondoa mashindano, unakuwa mtu uliyenyenyekea na Bwana anakuja katikati ya tukio unalopitia. Yamkini ukawa unapitia hali ambayo hahusiki mtu mwingine, ni hali tu iliyokuwa nayo, hali fulani ya uchumi, hali ya kukosa amani, hali fulani hivi. Lakini katika hiyo hali unayopitia, epuka manunguniko, kimbia manunguniko, na hakika utamwona Bwana akiingia kwenye tukio lako. Nataka nende nimuombe Mungu wakati huu wa mchana kwamba Bwana aingilie kati hali unayopitia, kwa sababu ndani yako hakuna manunguniko tena, wala ndani yako hakuna mashindano tena. Hutaweza kuanza kupigana na ubaya wala na wabaya, bali utaushinda ubaya kwa wema. Yote yaliyokuja mbele yako unayasamehe na kuanza upya pasipo manunguniko wala mashindano. Twende mbele za Mungu sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa mafuta ya mchana wa leo kama chakula cha roho ulichokiachilia. Mungu uliye hai, unajua kuna namna unataka kumtoa mtu kwenye changamoto anayoipitia. Mungu uliye hai, unamuondoa katika uharibifu ambao adui ameuweka ndani yake. Unamtenga na uharibifu ambao umekuwa kama uonevu katika hali anayoipitia. Baba, asante, maana unaenda kinyume na hila za giza, nasi tunaenda kinyume nazo. Unaenda kinyume na mateso ndani ya mtoto wako huyu, nami naenda kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, mpe neema mtoto wako huyu kutokuwa na manunguniko yoyote katika hali anayoipitia. Asiwe na maswali wa yoyote kukuuliza we Mungu ama ya kuwauliza watu juu anayoyapitia, maana hayo ni manunguniko. Mungu uliye hai, mpe neema ya kuepuka manunguniko, lakini mpe neema e Bwana ya kutembea katika njia zako za kusamehe ili manunguniko yasiwepo. Lakini Roho Bwana, ninaomba mpe hali ya kutoshindana, mwepushe na mashindano ambayo katika hali zote mbili zinakutoa we Mungu na uwepo wako ndani yake. Baba, ninaomba urejesho kwa rehema na neema, alichokipoteza kikapata kurejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba ukaitoe hali mbaya, hali ngumu anayoipitia, achilia hali njema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu uliye hai, ponya hata moyo ulio katika maumivu, maumivu ya mahusiano, maumivu ya kukosa pesa, maumivu ya madeni, maumivu ya wayo yoyote. Ondoa moyo wa maumivu, weka moyo wa burudiko mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki. Naitwa Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30. Amen.